Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mahusiano ya msanii Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz yamekuwa ni kitendawili kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu kumekuwa na story mbalimbali zikihusisha mahusiano yao, mara wameachana ama wamerudiana. Hii ni moja ya mambo ambayo yamekuwa ni tatizo sana kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia mahusiano kati ya msanii Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz. Kwa siku za hivi karibuni kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu amewapunguza watu wote wa WCB Wasafi, lakini akawafuta na picha zote ambazo aliwahi kuziposti akiwa WCB Wasafi. Lakini kubwa lilikuwa ni ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea kati ya msanii Diamond Platnumz na Zuchu kutokana na ile series ya Young Famous ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Diamond Platnumz akikisi na Fantana mrembo kutokea kule nchini Ghana. Moja ya video ambayo ilizua gumzo kinoma noma na Zuchu kuamua kumove on, yani kusepa, kuachana kabisa na yale mahusiano ambayo yamekuwa kitendawili kwa upande wake. Lakini kuna nyakati pia tulimuona Juma Lokole akiendelea kumkandamiza ama kumsema Zuchu kupitia kipindi chao cha Mashamsham, kile ambacho Zuchu hajapendezwa nacho na kupelekea kuwapa onyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kwenda mbali zaidi na kuwa na katika ile mipango ya kutaka kuwashtaki ama kuishtaki taasisi ya Wasafi Media kwa kile ambacho amekizungumza kwamba imekuwa ikimkandamiza kupitia kipindi cha Mashamsham. Yani wamekuwa ni watu ambao story nyingi ama zile mada nyingi ambazo walikuwa akizifanya nyingi zilikuwa zikimuhusu msanii Zuchu, na si katika ule upande wa positive, ni katika ule upande wa negative, kitu ambacho Zuchu akupendezwa nacho na kumtaka msanii Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine kuambia wafanyakazi wake kwamba kwa kitu ambacho anakifanya yeye apendezwi nacho. Sasa taarifa nyingi ni hizo ambazo zinaendelea kuzungumzwa. Kuna ambao wanasema kwamba mama mkwe, yani mama yake na Diamond Platnumz, hataki yale mahusiano kati ya mwanae lakini pia na Zuchu, ndio kitu ambacho kinaendelea. Lakini kuna ambao wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba Esma Platnumz inawezekana ni sababu ya kupelekea mahusiano kati ya msanii Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz kusambaratika. Sasa kwa video ambayo imepostiwa leo kupitia ukurasa rasmi wa Platnumz Gara Lays, tunafahamu huu ni ukurasa ambao unaposti zile kazi za msanii Diamond Platnumz na ni rasmi kwa sababu msanii Diamond Platnumz huu ukurasa anautambua na unaendeshwa na familia ya Diamond Platnumz. Sasa leo kuna video ambayo imepostiwa ambayo ikimuonesha Zuchu na Diamond Platnumz wakitoka mjengoni kwenye mjengo wa Diamond Platnumz ambao uko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na utaona ni jinsi gani ambavyo amependeza kinoma noma. Diamond amekula ama amevalia vazi la suti huku Zuchu akivalia mavazi fulani vya Kihindi, ambapo wengi wanatafsiri kwamba inawezekana ni ndoa kwa sababu kuna posti mbalimbali ambazo zilikuwa zikiwekwa kupitia mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba tarehe 14 mwezi wa pili kuna jambo ambalo linaweza kwenda kutokea baina ya Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu. Haya ni moja ya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Je, Diamond atakwenda kumuoa Zuchu? Hii ni moja kati ya question ambayo imekuwa watu wengi wakijiuliza, peji mbalimbali za udaku zimekuwa zikijiuliza kutokana na jinsi ambavyo mahusiano haya hapa yamekuwa yakipitia mambo mengi, misunderstanding, kupanda kushuka, kupatana kupatana. Ni moja ya mahusiano ambayo yamekuwa yakijitokeza baina ya Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz, mpaka watu wengi kumbatiza Zuchu jina la King'ang'a, yani mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambayo wengi wanatafsiri kwamba Diamond hampendi Zuchu, lakini Zuchu anaonekana ndo amempenda msanii Diamond Platnumz na kumbatiza jina la King'ang'a. Lakini utakumbuka pia kupitia ukurasa rasmi wa Mange Kimambi, mwana socialist kutoka kule nchini Marekani ambaye ana asili ya Tanzania, yeye aliweza kutanabaisha kuhusiana na yale ambayo yanaendelea nyuma ya pazia kati ya Diamond lakini pia na Zuchu, na kudai kwamba Zuchu bwana hapendwi na msanii Diamond Platnumz, lakini yeye Zuchu ndo anang'ang'ania na kwenda mbali zaidi na kudai kwamba jinsi ambavyo Juma Lokole anamsema Zuchu kupitia kipindi chao cha Mashamsham, hayo ni maagizo kutoka kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, yani Mama Dangote lakini pia na Esma Platnumz. So wanatumia kivuli cha Juma Lokole Ili tu kumsema Zuchu akate tamaa na kuendelea na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Yes bana, kutokana na ile ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, drop ya comment hapo kupitia uwanja comment. Mimi nakuja kusoma zile mbanga zote ambazo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambela Goba the name Biz presenter na kwa safi kabisa. Endelea kuenjoy kwa kutufollow kupitia Instagram Gangana Info Channel, Instagram Gangana Info Channel, lakini pia kwa kusubscribe YouTube Gangana Info Channel. Ciao.